بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1444، katika darsa ya kitabu حياتنا الأسرية بين الواقع والمأمول لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuendelea kuzungumzia haki za watoto ambazo sheria imemlazimu yule baba kutekeleza haki hizo. Tukumbushana kuwa hizi haki za watoto ambazo ni wajibu kwa yule mzazi kumtekelezea mtoto wake, ataulizwa yeye mwanzo kabla ya kuulizwa mtoto juu ya ule wema anaotakikana amfanyie mzazi wake. Bimaana wewe mzazi ndio utaulizwa mwanzo siku ya Kiyama, sababu haya masuhulia na amana hii Allah subhanahu wa ta'ala amekupa ni juu yako kama mzazi uichunge. Na mwanzo kinachoanza ni tarbia ya kumlea yule mtoto, kisha ndio anapokuwa mkubwa yeye ana jukumu la kufanya nini? La kumfanyia wema yule mzazi. Sasa itategemea namna gani uliipanda ile mbegu kuanzia ikiwa ndogo, kwa sababu usitarajie kupanda maharagwe kisha ukapata mavuno maembe. Ni kile unachokipanda ndio utakachokipata. والرجل راع في أهل بيته مسؤول عن رعيته. Mwanamume ni mchungaji kwa watu wake wa nyumbani na ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile alichokichunga. Kwa kabla ya kuulizwa mtoto, mwanzo utaulizwa wewe mzazi, ulimlea vipi yule mtoto? Na nyote mfahamu, kullu mauludin yuladu ala alfitra. Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyia sahali, sababu kila anayezaliwa, kile kinachozaliwa huzaliwa katika fitra na Uislamu. Sasa mwenye kuathiri ile hali ya yule mtoto atakavyokuwa katika siku za mbeleni, Allah amekujalia wewe mzazi kuwa ndio sababu. Fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi, na katika riwaya ya Imam Muslim au yusharikanihi. Wale wazazi wawili ikiwa ni Mayahudi watamfanya yule mtoto akulie katika malezi ya kuwa ni Myahudi, ikiwa ni Manasara kadhalika watakulia wale watoto katika unasara, ikiwa ni wamajusi waabudu wa moto atakulia katika hali hiyo, ikiwa ni washirikina atakulia katika shirki. Lakini hakusema Mtume sallam au yuslimanihi, la, sababu aslan amezaliwa akiwa nani? Ni Muislamu, yuladu ala alfitra. Kwa ni wewe ndio una nafasi ya kumuelekeza. Alhaqu alhadi ashar alhirsu ala at-tarbiyati as-saliha lilabna, kuwa na pupa mzazi ya kumlea mtoto wake katika malezi mazuri ili yule mtoto akulie kuwa mtu mwema.
Min ahammi huquqi al-abna'i 'ala al-walidain, katika haki za muhimu sana ambazo atakikana afanyiwe haki hizi yule mtoto na wazazi wake, haki yake juu ya wazazi wake, an yahrisa ala kulli ma yu'inu abna'ahum fi tanmiyati uqulihim wa quduratihim ala tamyiz wa ittiba'i alhaq. Ni kuwa wazazi wawili wawe na pupa sana na kila kinachowasaidia watoto wao katika kuwakuza akili zao na kuwakuza vipaji vyao Allah alivyowapa katika kupambanua na kuifuata haki. Wa bayani ma fihi salahu dinihim wa dunyahum, kadhalika wanapupa katika kuwabainishia kila ambacho kina maslaha na dini yao na dunia yao. Wal irshad ila tahsini akhlaqihim wa qiyamihim, na kadhalika miongozo ya kutengeneza tabia zao na maadili yao. Wa tahyiatihim tahyiatan salimatan limuwajahati hadhihi alhayati wa fitaniha liwahdihim, na kadhalika kuandaa maandalizi mazuri kabisa salama katika kukabiliana kwao na maisha ya dunia na fitna zilizoko ndani yake peke yao. Kwa ukamwandaa yule mtoto akawa yeye mwenyewe aweza kupambana. Na hili litaka lianze kuanzia chini, kuanzia udogoni. Yule mtoto alelewa katika dini, polepole anza kupewa majukumu. وهذا الحق من الحقوق التي لا تقيد بزمن الصغر أو بفترة الطفولة. Na haki hii ni katika zile haki ambazo hazifungwi kwa muda wa yule mtoto kuwa bado mdogo tu au akiwa bado mchanga tu, la, bal huwa ibaratun an rihlatin mumtaddatin ila an ya'qila wa ya'iya al-ibnu ma hawlahu, bali hii ni safari ambayo itaendelea mpaka yule mtoto awe afahamu, aelewe yale yanayomzunguka. ويكتسب القدرة على التفرقة بين الصواب من الخطأ، أن يعقل ويعي الابن ما حوله ويكتسب القدرة على التفرقة بين الصواب والخطأ. Mpaka awe amechuma ule uwezo wa kuweza kubainika au kubainikiwa na kubainisha na kutofautisha baina la sawa na la makosa, wal haqi min al batil, na kuweza kubainisha baina ya haki na batil. Bal watabqa al-inayatu wan-nushu lahu ba'da dhalika, bali bado yule mzazi ana jukumu la kumfuatilia mpaka ashakuwa mkubwa katika kumnasihi, kumwelekeza, kumshughulikia yule mtoto. Fahidayatu at-tawfiq biyadillahi azza wa jalla yahdi man yasha. Yataka tuelewe kuwa hidayah ya kumwafikisha mtu kuifuata ile haki, hidayatu tawfiq yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, yeye ndiye anayemuongoza anayemtaka. Lakinahu subhanahu wa ta'ala ja'ala lana hidayata ad-dalalati wal-irshadi libayani at-tariq as-sahih alladhi yardahu subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia sisi kuweza kuweka miongozo ya kumuongoza mtu katika njia ya sawa. Kule kuifuata ni mpaka Allah amwafikishe, lakini kumuelekeza waweza kumuelekeza. Kwa hiyo Allah akaliweka hilo jambo kuwa sisi tulifanye la kumuelekeza na kumbainishia njia ya sawa anayoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yule mzazi Akimwelekeza mtoto wake katika njia ya sawa, akawa na pupa ya kumwelekeza katika haki na usawa kwa kadri ya vile Allah atamwezesha, kisha yule mtoto asiifuate ile njia, hapa yule mzazi halaumiwi. Mzazi halaumiwi sababu yeye ameichukulia kila sababu ya kumwelekeza yule mtoto, lakini hidayah iko katika mikono ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemuongoza anayemtaka. Kwa wewe fanya jukumu lako kama mzazi, mwelekeze mtoto wako katika njia ya sawa. Mwambie mwanangu, hili ni la sawa, hili si la sawa. Mnasihi, umwelekeze. Ikiwa hakufuata baada ya kuwa wewe umemwelekeza, basi hilo haliko katika mikono yako. Na tuna mfano mzuri kwa Nuh alayhi salatu wassalam. Alikuwa ni mtume katika mitume wa Allah, na bila shaka amewalea watoto wake katika maadili ya kisawasawa, hilo hakuna shaka. Huyu ni mtume wa Allah. Na hivyo hivyo mtoto wake tu aliyemzaa akamkufuru babake. Ya bunayya irkam ma'ana wala takum ma'al kafirin. Sababu wakati ule ni mmoja katika mawili, ima uko ndani ya safina ya jahazi la Nuh, wewe ni katika waumini, ama uko nje wewe ni katika makafiri watakaoangamia. Na hawa wako watoto hawa wajuaji, si lazima wawe kafiri. Aweza kuwa mjuaji tu. Qala saawi ila jabali ya'simuni min alma, takwenda bwana kule kwenye jabali kule nikajiweke kule, litanihifadhi mimi na hayo maji yanayokuja. Babake amwambia la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Hapa hakuokoki mtu hapa na hii adhabu isipokuwa yule Allah alimrehemu. Likaja wimbi kubwa, fahala bainahuma almawj fakana min almughraqin, mtoto akaangamia kama vile baba alivyomwambia. Kwa hivyo yule baba alifikisha, alimnasihi alayhi salam, na yule mtoto akaikataa nasiha, ikawa ni sababu ya kuangamia. Na mfano huo huo leo kuna baadhi ya watoto ni wajuaji kuliko wazazi wao. Pengine kile anachokifanya mzazi wake aliteleza katika umri wake, alikifanya, amwambia hiki ukikifanya hutofaulu, nenda njia hii wewe. Lakini kuna wengine kama wanavyosema katika lugha ya Kiswahili, masikio yake marefu kuliko kichwa. Unasikia mtu masikio marefu kuliko kichwa, yani hasikizi mtu yeye ajua zaidi. Sasa kama huyo, wewe huna nguvu juu ya mtu kumuongoza, lakini waweza kumuelekeza. Kule kumuongoza katika mikono ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini juu yako kama mzazi kumuelekeza. Muelekeze pole pole, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza. فلا بد من العناية بالنصح والحرص على الصلاح والاستقامة. Hakuna budi, lazima uwe na inaya, ujishughulishe kumpa nasaha na kuwa na pupa yule mtoto atengenee na asimame katika mstari wa sawa. Wabilhifadhi alaihim, na kuhifadhi wale watoto min kulli ma yunaqidhu fitarahum, min kulli ma yunaqidhu fitarahum as-salima allati yuladuna alayha. Kwa hivyo wawahifadhi na kila ambacho chaenda kinyume na maumbile yao ya salama yale ambao wameumbiwa nayo, ule Uislamu wao. Kama jaa fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra. Sasa wewe mzazi ni uchunge ile fitra, ule Uislamu ambao Allah amewapa kuanzia wazaliwe, wewe uchunge. Fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi, kama tulivyotaja. Fabayyana sallallahu alaihi wasallam أن أول سبب يدفع الأبناء إلى الانحراف عما فطرهم الله عز وجل عليه هما الوالدان وما هم عليه من ديانة وأخلاق واستقامة. Katika hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha sababu ya kwanza inayowapelekea watoto kupotea Na kuacha ile fitra ambayo Allah amewaumba nayo ni wazazi wawili, na kile walichokuwa nacho katika dini na akhlaq na istiqama yao waliokuwa nayo. Ikiwa wale wazazi wamesimama sawa sawa, basi biidhnillahi taala wakamlea yule mtoto sawa sawa, atakulia katika malezi hayo. Ikiwa wale wazazi watakuwa wamepinda kiakhlaq, kidini na mengineo, basi yule mtoto atakulia kwa namna hiyo. Tizama, Makuraish walikuwa wakitufu katika Al-Kaaba waume kwa wake uchi wa kuzaliwa katika wakati wa jahilia, kama walivyozaliwa wanawake na wanaume. Kisha wasema kuwa kile wanachokifanya wamewapata nacho baba zao na Allah amewaamrisha. Wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha. Na wanapofanya uchafu, na huu ni uchafu, wao husema tumewapata nalo hili jambo baba zetu na Allah ametuamrisha hivyo. Allah akawajibu na kusema qul, waambie, inna Allah la ya'muru bil fahsha ataquluna 'ala Allah ma la ta'lamun. Allah haamrishi uchafu, mwamsemezea Allah jambo ambalo hamna elimu nalo, mwamsemezea uongo Allah. Katika hii aya Ibn al-Qayyim akatoa istinbat ya faida nzuri sana. Asema hii aya ni dalili ya kuwa mu'dhamu fasad al-aulad min al-aba, mara nyingi kuharibika kwa watoto kutokamana na wazazi. Msho baba amke, simama juu, simama juu, ukilala utaanguka, sio utajua unalala. Haya, kwa hivyo angalia chanzo kikubwa cha kuharibika kwa watoto chatokamana nani? Na wazazi, ikiwa hawatawaangalia makini wale watoto. Hawa Makuraish walipokuwa wakiufanya ule uchafu wa kutufu al-Kaaba wakiwa uchi, wamesingizia sababu ngapi? Mbili. Moja, wamesema wajadna alaiha abaana. Sababu ya pili, wallahu amarana biha. Allah alivyowarudi hakuwarudi ile sababu ya kwanza, amewarudi sababu ya pili peke yake. Akasema qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Hakukataa kuwa wazazi wao waliowapata vile. Mfahamu hapa nafikiri. Kwa kuonyesha kuwa athari ya yale machafu walikuwa wakiyafanya yatokamana na wale wazazi wao waliowapata wakifanya vile, si Allah aliyewaambia. Kwa wazazi wana sababu, ni sababu kubwa ya kuharibika kwa wale watoto mara nyingi. Si kila wakati, lakini mara nyingi sababu ya kuharibika watoto yatokamana na wazazi. Sasa haiwezekani kuwa yule mzazi kwa mfano akija nyumbani ni mlevi mfano, kisha iwatarajie yule mtoto aone ule ulevi ni kitu kibaya. Ataona vipi kitu kibaya wakati wa mwana mzazi wake kila siku komba? Amuona kila siku babangu akija nyumbani au mamangu akija nyumbani alewa. Kisha wewe watarajia kuwa yule mtoto akulia akisema kuwa ulevi ni kitu kibaya. Yawezekana kweli? Haiwezekani. Wewe ndio sababu. Au niwape mfano mwingine ambao wafanyika sana katika baadhi ya majumba. Baba ni mlevi wa marungi, yuala yale marungi magati yale, na hana sehemu ya kula, ni nyumbani kwake, aenda kununua vile vitu vyake, akirudi wakaa mbele ya watoto wake na mke wake yuala nyumbani. Kisha yule mtoto, njoo fulani, nenda kalete sigara. Mtoto aenda kununua sigara dukani amletea. Mara napungukiwa na Big G, nenda kanunua Big G. Mtoto aenda kununua Big G akuletea. Hivi wewe ukiangalia yule mtoto atakulia akifikiria vile vitu nini? Vile vitu sawa. Ati alafu yule yule mzazi siku ya pili anambia, mwanangu usije ukala marungi, kitu kibaya sana.
Kitu kibaya na kuona jana wapiga kweli kweli, untoa jito baba, tena wantuma sigara, ukimtuma mabigiji na nini. Yani hawezi kukwambia hivi mbele yako, lakini ndani ya moyo wake yani kuna tanaqud, wamchanganya yule mtoto, wamchanganya yule mtoto, yachanganyikiwa kweli. Ikiwa ni kosa, mbona babangu yafanya? Sasa iwakulia akiwa yule mtoto amechanganyikiwa, hajui ielekea wapi. Sababu nani? Sababu ni wewe mzazi. Wewe mzazi ndani ya nyumba, kitu kidogo matusi, watukana, walani. Wamwona mama yuko nyumbani akikosewa tu kidogo na watoto, kawaida atukana, matusi mabaya mabaya. Wale watoto watakuwa vipi? Wallahi waweza kukutana na watoto watukanana ukashika kichwa, maisha yako matusi hujawahi kuyasikia. Ukuta watoto barabarani wameteta watukanana, shekhe, matusi ya ajabu. Wayatoa wapi? Utakuta kuwa ndani ya nyumba pengine pale mahali au ameleleka mitaani. Sasa ikiwa si ndani ya nyumba, basi kutoka mdogo huko mitaani, mitaa yenyewe ndiyo hiyo, huyu babake matusi na huyu mamake matusi, waje wakutana wale watoto kisha wachanganya. Sasa kuna watu kama salamu kutukanana. Kuna baadhi ya mitaa huko kwetu Mombasa kule kutukanana ni jambo la kawaida kabisa, yani kama si kutukanana tu, kitu cha kawaida tu. Wewe pengine lile tusi hujalisikia miaka 10 20 kule unakokaa, waje kulisikia hapo. Matatizo haya. Kwa wazazi tuchunge, tusije tukawa sisi ndio sababu ya kuwaharibu watoto. Qala wa kullama kabira al-abna'u kathurat furasu muyulihim 'anil haqqi wa inhirafihim anhu. Na hapa ndio kwenye hatari. Kila yule mtoto akikulia, kila akikua yule mtoto, yatakikana pupa yule mzazi iwe zaidi na kazi yake inakuwa zaidi. Sababu kila akikua yule mtoto, zile fursa za kuelekea katika mahali pabaya za nyingi zaidi. Yani akiwa mkubwa yule mtoto, kila akiwa mkubwa ndio yuwazidi kupotea, si kuongoka. Elewa hilo. Waweza kumlea mtoto wako vizuri sana kuanzia akiwa mdogo, kwa sababu ya kusikiliza. Wamlea, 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 akishafika miaka 16 17, waita adolescent stage, ndio sio adolescent stage ile. Pale ule ujana ule mara nyingi wamuelekeza yule mtoto katika sehemu mbovu mbovu na mambo maovu maovu. Sasa atakikana pale mzazi ndio atie bidii zaidi katika kumwelekeza yule mtoto. Bimaana kila akikua, na wewe mzazi una kazi kubwa zaidi, kwa sababu kuelekea kwake katika mambo ambayo si sawa ni zaidi kila akikua. Maal asaf, waweza kumuona mtoto kuanzia mdogo akulia katika malezi mazuri, akulia akulia, amfika miaka 16 17, ghafla amepinda yule mtoto, amekuwa muovu kweli kweli. Wangapi? Sallallahu yahdiana wa iyyahu. Na mara nyingi akishafika umri ule sasa yuathirika na zile bia za nje, mazingira yaliyoko nje yake yanayomzunguka. Sababu wewe mzazi mashallah kuanzia mdogo una bidii wamlea katika mazingira mazuri, lakini akawa amezungukwa na mazingira mabaya. Kwa mfano hapa kwetu katika vyanzo vikubwa vya kupotea watoto mashule. Sasa wewe kasirika, unaona ashambulia mashule yamewaharibu watoto wengi sana, wa kike kwa wa kiume. Wewe mzazi wamlea mtoto wako vizuri kabisa katika maadili ya kisawasawa. Kuna wazazi wengine 10 watoto wao hawajali wanavyowalea, hata habari hawana. Kisha mtoto wako wampeleka mahali wamtumbukiza katikati ya bahari ambao kuna papa wazunguka pale. Maskini yule mtoto kule kuwa mzuri kule, aanza kupewa maneno na wale wenzake, mtoto wa mama wewe. Mimi nawaambia ni kitu kimoja, kuna kijana mmoja nilikuwa nikimfundisha kuanzia akiwa mdogo hivi, namjua vizuri akikulia, kijana mzuri sana, mzuri sana, sallallahu yahfadhahu. Yuko Akaja alipofika shuleni darasa la 8, amfika darasa la 8, wale marafiki wale wa shule pale wamwambia, wewe ushawahi kulala nje? Asijawahi. Mtoto wa mama wewe, mtoto wa mama wewe. Ukimwangalia yule mtoto, subhanallah, huyo anayemwambia amevuta bangi, huyo yuko darasa la 8, amevuta bangi mpaka mdomo wake umebadilika rangi. Amwambia mwenzake hivyo, bwana, si yule mtoto akaanza kukimbia nyumbani. Mimi nawaambia ni ukweli, wallahi alazim, hili waqi. Akaanza mwanzo akimbia nyumbani, mbona hayuko nyumbani? Kisha siku ya pili amwambia skuli kule kenda, jana basi nalala nje mimi. Sasa we simba wewe, we simba wewe. Si muelewa. Mara maskini katika kule kulala nje, ambao jaribu tena, akilala nje akapata masi, ikawa ni khairi, masi ya shetani, sababu alikuwa akilala sehemu za ovyo ovyo na hana adhkar, hana lolote. Akapatwa na masi ya jini, ikawa yapiga kelele tu hivi, hajielewi. Darasa la 8 ikabidi asifanye mtihani, alikuwa mgonjwa sana, mgonjwa sana. Akafanyiwa ruqya mpaka akapoa, alhamdulillah. Wale wazazi wake sema sasa ile shule tosha, pale ilipofikia tosha, nenda kahifadhi Qur'an. Pelekwa tahfidh. Hivi ninavyowaambia ni hafidhul Qur'an, multazim, yuko vizuri kabisa, alhamdulillah. Alivyotolewa kwenye bia ile, alivyoondolewa tu kwenye bia ile, hafidhul Qur'an, na wakati mwingine yasalisha tarawih na nini, alhamdulillah, kijana mzuri sana ukimwona sasa. Lakini sasa kama yule uje wataka kumregesha huko, ashakujua huko alikotoka na hali mbovu aliyoiona. Lakini nawapeni tu mfano, huu ni mmoja na iko mifano mingi ya watoto wanaoharibiwa kwa sababu ya wale wanaotembea na wao. Ona hili alitoke wazazi watu wa kheri, lakini alipofika ule umri sasa, kama mnavyoita huo umri wa kuanza ule ujana, akapata watu wakamwathiri. Na nyinyi vijana chungeni, mwatembea na nani? Asijeni mtu akakwambia tu mtoto wa mama wewe. Huyo anayekwambia mtoto wa mama, ukimpiga ngumi ya kifua huyo uweza kumtia ICU. Kifua kimejaa moshi wa bangi na sigara. Acha kwambia mtoto wa mama wewe, pige ngumi ya kifua moja tu, kisha mwambia ha, nani mtoto wa mama? Utakuwa sasa ya jaje braza, kumbe hamna lolote. Usidanganywe. Akikwambia wewe mtoto wa mama, mwambie kuna ubaya gani tena wa mama na baba, kuna nini? Ushaona kama mama kuna mtu ana umuhimu katika maisha yako hapa kama mama yako mzazi? Mtu akuita mtoto wa mama, kuna nini? Mimi mtoto wa mama, kwa nini wewe mtoto wa nani? Wewe ulizaliwa na nani? Mbona una heshima? Hao warongo tu, msione wajifanye wahuni. Wallahi warongo ni watu madhaifu kabisa, madhaifu kabisa, akili yake yenyewe dhaifu kwa maneno ninayozungumza. Haya mashule si kitambo kulikuwa kukiuzwa ndani ya mashule, haina haja ya kutaja mashule ya watu, lakini kuna shule ilikuwa yauziwa watoto kalamu. Kalamu, wazazi wakawa lalamika kwenye mitandao, ile kalamu ni shisha, wavuta sigara ile ya shisha kwa kutumia kalamu. Mzazi akiona nyumbani atajua nini? Mwanangu ana kalamu, sio? Kumbe ile kalamu wafanya sijui nini, wabofa mali gani. Yule mtoto akianza kuvuta utasema gari la zamani lapita, ule moshi unaotoka pale, kalamu bwana. Mtoto kumbe apewa na babake, ende akawauzie wenzake shuleni shisha za kalamu. Nafikiri wazazi wengi mwafahamu maneno ninayozungumza, mlisikia habari hizi. Kwa hiyo kila mtoto anapokuwa, mzazi chunga sana kila anapokuwa, hasa katika hii bia ambayo sisi twaishi, mujtamaa tunaoishi, watu walioko wengi katika watu, yani mujtamaa hausaidii katika malezi ya watoto kikweli. Kwa hiyo mtoto yuwatembea na nani? Rafiki zake nani?
Si mimi nishakuleta we mpaka nimekufikisha umri huu, aja mtu kutoka sijui kutoka wapi, hana tarbia, hana lolote, aja kukuharibia mtoto wako, ampoteza mtoto wako. Wallahu almusta'an. Sasa mimi nazungumza upande wa watoto wa kiume sasa. Huku kwenye watoto wa kike huku, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Huko ndio kuna mengine ambayo pia mengi katika haya yatokea wapi? Sababu yule mtoto wa kike akiwa ndani ya nyumba yuko na mamake na babake, aelekezwa katika usawa. Lakini atoke tu aende huko nilikokutaja huko, ndio kuna vituko huko. Subhanallah. Kwa hiyo hapa Sheikh azungumza maneno ya kweli kabisa. Kila mtoto anapokuwa zaidi ndio yuwazidi kumili katika nini? Sababu zile shahawati za wanyingi avutiwa, na kuna mitandao hii yamvutia katika mambo kama yale, aona vijana wenzake katika mambo kama yale, shetani wafanya kazi yake pia, ukaona yuamili katika kumbo, watu wote bwana, ana vijana bwana, akiangalia hivi amuona kijana mwenzake amepiga mjinzi umetoboka toboka na nini, akitembea ile yeye amvaa kanzu na kofia, mbona ninaketi kizamani? Kisha yule mwenzake akimwona, vipi wewe, mbona wajizeesha yeye? Mwambie wajizeesha. Yeye ajiona ameendelea, lakini kama wewe una akili wamuona huyu jamaa yuko nyuma kabisa. Hizi nguo zilikuwa zikivaliwa na wenda wazimu zamani, kwa leo yeye wavaa. Sasa yuenda mbele ama yarudi nyuma? Lakini kwa mwenye akili ambaye Allah amempa taufik, ataona kuwa huu ni upuzi. Wangapi watambua hayo? Wangapi? Lakini kila miaka ikisonga mbele, na ndio vijana huambia mara nyingi, ukipewa nasaha na watu wazima sikiliza makini, sababu uweza kupita ule umri baadaye ukajuta kwa yale yote uliyofanya katika umri ule. Yalaiti kama mimi ningelifanya kadha na kadha na kadha na kadha, ingelikuwa ni kheri kwangu. Sasa yule mzazi wako hataki wewe upitie hayo, sababu yeye ashayaona, yukutakia kheri, msikilize. Qala وكلما كبر الأبناء كثرت فرص ميولهم عن الحق وانحرافهم عنه، فيزيد معه الهم بإصلاحهم والعناية بهم. Izidishe ile hamu yako katika kuwashughulikia watoto kila umri ukisonga. Falwajibu ala alwalidaini an yasta'ina bima yu'inuhuma ala ittiba'i alkhutuwat as-sahihati منذ نعومة أظفار الأبناء. Kuanzia wale watoto wakiwa ni wadogo, wewe mzazi tafuta zile njia sahihi. Sisi wazazi wangapi ambao tushakaa chini, kwa mfano ukasoma kitabu cha mwanachuoni anachozungumza kuhusu tarbiyatul aulad, namna gani watoto walelewa katika Uislamu. Mara nyingi utaona wazazi hatuna zile njia, zile zana za kuweza kuwalea watoto sawa sawa, hatuna. Mara nyingi ni hivyo. Ukaona mzazi atumia njia si sawa, lakini yeye aona njia hii sawa. Nakumbuka kuna wakati ilikuwa tukizungumza kuhusu masala ya tarbiyat al-abna, kuna risala tulisoma, nafikiri Sheikh Abdul Razzaq amsikosea, msikiti fulani. Sasa katika kuzungumza, mzazi mmoja akanifuata baada ya darasa, sema da, yale maneno umeyazungumza Sheikh, du, sisi tuzungumza tufanya tofauti vipi katika kuwaadabisha wale watoto. Huyu bwana asema, ona mtoto wangu mimi paka kichwa na mkanyaga, piga makonde kweli kweli na mkanyaga kichwa, kanyaga yeye kama nyoka. Do yajaji hayo babangu, yote hayo. Asa mimi naona ndo natengeza, basi ankuwa kurutu kweli kweli, asema mtoto hasikia, asema kweli. Sababu si ndo alivyolelewa. Kwani jeshi nyumba ama nkambi ya jeshi? Amfanya kosa gani ilo kubwa mpaka ahitaji makonde alazwe chini akanyagwe kichwa na nini? Kitu gani ambacho naangalia kila mtoto akikua zaidi, iwe ni maneno umueleze yamuingie kwenye akili yake na moyo wake. Nasaha muhimu sana kuliko kutumia ngumi zako, sababu itafikia wakati Ni binadamu yule, waweza kurusha ngumi na yule mtoto akiangalia hivyo mwana huyu mzee tu, si mimi nikirusha na muangusha huyu, utakuja kupigwa mtama wewe mzazi. Ya nini? Ya nini? Kisha hana adabu, hana adabu. Na wewe ndio chanzo, eh? Chunga. Kila siku wewe warusha mangumi tu, kitupa nio fimbo, bakora nini, pole pole. Utafute zile njia sahihi za kwenda naye mtoto taratibu, kumwelekeza. Wa min al-amthilati ala hadhihi al-khutuwat ma yati, katika mifano ya zile hatua ambazo mzazi atakikana azifuate ni mifano inayofuata. Na hii mifano hii tutakuja kuieleza inshallah katika Qur'an, namna gani Allah ametueleza njia za kumlea yule mtoto. Alhamdulillah, Allah ametuelekeza katika hayo, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam pia ametuelekeza ni hatua gani atakikana yule mzazi azichukue katika kuwalea watoto wake kuanzia wakiwa wadogo. Na hilo insha Allah taala tutakuja kulizungumzia Allah akitupa uhai na uzima katika darasa itakayokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilayk.